Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera. Katika mkoa wetu wa Kagera tunaziona changamoto nyingi za mabadiliko ya tabia ya nchi, na sisi mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo inaathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano kama sisi kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna changamoto labda ya mvua. Mvua sasa hivi zimechelewa, ni tofauti na misimu tuliyokuwa ya nyuma. Mvua tumezoea kuwa inaanza mwezi wa 7 wa 8, lakini sasa hivi tunaona mvua ndio zinaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo ni mojawapo ya saini moja inayotuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wetu.
Ujio wa mradi huu pengine nafikiri utachagiza kwa kiasi gani kushirikiana nyie kukabiliana na changamoto hii?
Tunapenda sana kuwashukuru wadau wa mazingira wanaoungana na sisi katika shughuli za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi au shughuli nzima za utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wa kwa wazee ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tukishirikiana na wadau hawa wa mazingira wa shirika la wazee, tutapambana kusaidia jamii kujua ni vitu gani vinavyosababisha mabadiliko ya tabia nchi na ni jinsi gani tujikinge au ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuona tunatatua changamoto hii inayotukabili kwa sasa.
Wananchi wafanye nini sasa?
Wananchi tunawashauri waendelee kuvisikiliza vyombo vyetu vya habari, wasikilize maelekezo kutoka kwa wataalamu ni jinsi gani wanatakiwa wafanye ili tuweze kukabiliana na mabadiliko haya yanayoendelea kutokea kwa ajili ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Akila Yora Mseti Mbiela kutokea shirika la Kwa Wazee Nshamba. Sisi kama shirika la Kwa Wazee tumekuja na huu mradi ambao unahusu kuwalinda wazee dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama ambavyo tunafahamu kwenye jamii zetu bado kuna zile mila potofu ambazo jamii inaamini kwamba mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na wazee. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na jamii nzima kwa ujumla. Mtu unapokata miti, unapotupa takataka, unapolima karibia na vyanzo vya maji, hiyo ndio inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Ambapo sisi kama shirika tunatamani jamii nzima iweze kapate kufahamu hii na sisi tuweze kupata kusaidia vizazi vijavyo. Kama tunafahamu watafiti wametuambia kufikia mwaka 2050 ukihesabu mtu mmoja mpaka watu sita lazima kutakuwa kuna wazee hapa katikati. Na inasema kwamba kufikia hiyo miaka kwamba vyanzo vya maji vinaweza vikawa vimekauka kama tutakuwa hatujavilinda. Kwa hiyo ni haki yetu sisi wote kama jamii kwa ajili ya kulinda mazingira yetu, na ndio maana tumekuja na mradi huu. Tunasema uzee na kuzeeka visihusishwe na mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu utayafikia maeneo yote ya mkoa wa Kagera, na ni pengine mnakusudia kuwafikia watu wangapi ambao kabisa mnataka kugusa?
Na ni kwa nini mmelenga kwenye hayo maeneo?
Sawa sawa. Huu mradi ni mradi wa majaribio ambapo kwa mwanzo tuna mpango wa kufikia wilaya 5 za mkoa wa Kagera, na ambapo tuna mpango wa kufikia zaidi ya watu 138,000 ambao wapo katika mkoa huu. Na kwa kushirikiana na serikali pia na vyombo vya habari, tunaamini kwamba jamii itaweza kuelimika vizuri kabisa namna ya utunzaji wa mazingira na juu ya elimu ya mabadiliko ya tabia nchi.